Usisahau kusubscribe channel yetu.
Naitwa Askofu Daniel Awet, askofu mkuu wa kanisa la Pentecostal Assemblies of God Tanzania. Na mshukuru Mungu siku ya leo katika maisha yangu, kwa sababu hii ilikuwa ndoto yangu ya miaka 16 iliyopita, kanisa kuwa na mpango mkakati. Maana mpango mkakati unatoa dira, unatoa na mambo maalum kanisa linakoelekea, wachungaji kufanya kazi kwa pamoja, kufanya kitu kimoja kwa nchi nzima. Na namshukuru sana Mungu, huu mpango mkakati unamhudumia sasa mwanadamu, kanisa la PAG katika maeneo yote, maeneo ya kiroho na maeneo ya kimwili, kama mlivyosikia katika hotuba niliyoitoa. Hivyo basi nashukuru Mungu kwa ajili ya mpango mkakati ambao tumeuzindua siku ya leo. Na mimi niwaambie wachungaji na maaskofu na washirika wote wajikite katika utekelezaji wa mpango huu mkakati wa kanisa la PAG Tanzania kwa moyo wote, kwa sababu mpango huu mkakati sio wa askofu mkuu, ni wa sisi wote kama kanisa la PAG Tanzania. Hivyo wachungaji wote na jamii inayotuzunguka wa ufanye kuwa wa kwao na wa umiliki. Nashukuru sana siku ya leo jinsi mambo haya yalivyoenda, kama tulivyoeleza. Huu mpango mkakati una maeneo 10, una maeneo makuu 10, una malengo 13, na tunaendelea kutenda kazi hii kwa pamoja. Namshukuru sana Mungu katika hili. Kuna swali?
Pengine upande wa serikali imekuwa ikiandaa mipango mikakati katika utekelezaji wa maendeleo na mipango mikakati ya pengine unatoa ushauri gani sasa kwa upande wa serikali, viongozi na makanisani, mipango mikakati wao unaendana sambamba na masuala kama ya serikali.
Ehe.
Serikali yenyewe huwa inafanya mipango mikakati hiyo ama mingine yanakwama. Kwa upande wa serikali sasa unatoa ushauri gani?
Kwa upande wa serikali niseme kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya kazi njema, inafanya vizuri, lakini pia serikali itambue, viongozi hasa wa serikali watambue kanisa la Pentecost Assemblies of God liko pamoja na serikali katika kumhudumia huyu mwanadamu. Kama tulivyosema, kuna mambo ya afya, kuna mambo ya maji, kuna miundombinu, tuko pamoja kusaidiana na wao. Na niseme tu kwamba sisi viongozi wa kiroho wa dini tuna mchango mkubwa kumhudumia huyu Mtanzania ambaye yuko katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na PAG kama kanisa niliko miongoni mwa makanisa mengine kumhudumia pia huyu mwanadamu katika mambo ya jamii. Moja, washirikiane, na kama mpango mkakati wowote ukipangwa, kama hakuna umoja, kuna matengano, huo mkakati utafeli. Maana kila mmoja atafikiri anavyofikiri yeye na kutenda kama anavyotenda yeye. Lakini tufanye kazi kwa pamoja. Mipango yote ya serikali pamoja na kanisa, mikakati inawekwa na mipango huwa inawekwa. Taasisi zote inaweka mikakati na serikali pia ina mikakati ya namna mbalimbali. Na ishauri jamii. Kuna mambo mengi katika mpango mkakati, wale jamii kushirikishwa na kuelekezwa mambo ya kufanya katika ule mpango mkakati. Mpango mkakati wowote wa serikali au wa taasisi lazima upate ufafanuzi uliojitosheleza. Maana yake wale watu waelekezwe vizuri, waambiwe ya kwamba kitu cha kufanya na kitu cha kuacha, washirikiane kwa pamoja na jamii ile ya sehemu mbalimbali. Nimeona mipango mikakati mengine wanapeleka maji au wanapitisha barabara, ile jamii iliyoko pale haijashirikishwa. Walio wanagoma, wengine mpaka wanaondolewa kwa nguvu za serikali. Sasa hiyo katika utekelezaji wa mpango mkakati mambo kama hayo hayafai. Kwa mfano tunaweza kujenga shule, lakini wananchi wanakuja kuchoma au wanakuja kubomoa. Ni kwa sababu wale wananchi hawajaelimishwa, hawakupata elimu ya kutosha kuhusu kile ambacho serikali inataka kufanya au kanisa linataka kufanya.
Naitwa Mchungaji James Kesanta wa Kanisa la Pentecostal Assemblies of God Tanzania. Nilipata fursa na heshima Ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya kuandaa mpango mkakati wa kanisa la Pentecostal Assemblies of God Tanzania, na tumeuandaa kwa muda mrefu kidogo, lakini leo siku ya uzinduzi tumekuwa na ushirikishwaji mzuri na tumekuwa na timu ya watu 10, na katika mpango mkakati tumeweka malengo 10 ambayo ni ibada na kuabudu. Tumeweka lengo lingine la uinjilisti, kufungua makanisa pamoja na umisheni. Tumeweka lengo lingine ya elimu, mafunzo, pamoja na lengo lingine la uchumba, ndoa pamoja na familia. Tumeweka lengo lingine la mambo ya watoto, vijana na elimu za shule za msingi, sekondari pamoja na shule za vyuo vikuu na vyuo vya kati. Tumeweka lengo lingine kuhusu huduma za jamii, kuwezesha jamii kuweza kujipatia kipato na kuondokana na umaskini na kuwajenga watu wa makundi maalum na watu waliosahaulika walioko huko pembezoni. Lakini pia tumeweka na malengo mengine ambayo yanaendana na swala zima la uongozi na miundombinu ya kanisa. Kanisa la PAG limekuwa miongoni mwa makanisa makubwa hapa Tanzania katika makanisa ya Kipentekoste, lakini kwa muda mrefu limekuwa halina mpango mkakati. Kwa maana hiyo, leo hii ni siku kubwa sana kwa kanisa letu la Pentecostal Assemblies of God kuzindua mpango mkakati wa miaka 10. Tunajifunza pia kutoka kwa serikali ambayo ina mipango yake mikakati ya miaka 5, miaka 20, miaka 25. Kwa hiyo ili kanisa liweze kusonga mbele, lazima liwe na mipango mikakati ya muda mfupi, ya muda wa kati na ya muda mrefu. Na hilo ndilo lengo la uzinduzi wa mpango mkakati huu, nao umezingatia kabisa hayo mambo yote ya kuwa na malengo ya muda mfupi, ya muda wa kati na ya muda mrefu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa hatua hii. Mungu amekuwa mwema sana, hata leo tunasema yeye ni Ebeneza. Hakika utukufu wote uende kwa Mungu wetu aliye juu.
Jina naitwa Mchungaji Gertrude Majaliwa. Mimi ni mchungaji wa Dar es Salaam Pentecostal Church. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya mpango mkakati huu katika dhehebu letu. Ninaamini ya kwamba umetupa fursa ya kuwa na mwelekeo mmoja kama dhehebu. Sisi kama wachungaji sasa tunakuwa na uelewa wa kujua tunachokifanya. Lakini zaidi ya yote, mpango mkakati huu umetoa fursa kwa kanisa letu kufanya huduma kwa uweledi zaidi, na zaidi ya yote kuwahudumia watu wote kiroho na kimwili. Umetoa fursa kwa wanaume na wanawake, wachungaji wa kiume, wachungaji wa kike, wote tumtumikie Mungu, na zaidi ya yote tutoe huduma za kijamii, tuwafikie hata makundi ambayo hayajafikiwa, yaliyosahaulika. Tutoe huduma za kijamii wakati tukitoa huduma za kiroho. Naamini ni kitu kizuri sana kinacholeta matokeo mazuri kwa kanisa na kwa taifa. Mungu awabariki.
Usisahau kusubscribe channel yetu.